Na mtazamaji wangu, karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Adhuhuri zinazoletwa kwako kupitia runinga yetu ya Undugu. Jina langu ni Sebastian Maria. 0782 705 705. Nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Kumbuka kwamba tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Naanza na taarifa hii kwamba askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amepinga vikali mchakato wa kuongeza muhula wa rais na viongozi wengine hadi miaka 7, akisema kuwa ikiwa viongozi wasiofaa watachaguliwa, basi Wakenya watahangaika. Haya yanajitokeza baada ya maoni ya Wakenya kuchukuliwa siku ya Ijumaa.
Baada ya maoni ya Wakenya kuchukuliwa siku ya Ijumaa kuhusiana na mswada wa kuongeza utawala wa rais na viongozi wengine hadi miaka 7.
My reasoning is very simple. Kenya, we have perpetual political mood. Even as we talk today, it is 2 years into elections. So one is to create time for delivery. Number two is to stop this aspect of campaign electioneering period for the 5 cycle years.
Swala hilo linaendelea kuwa donda sugu miongoni mwa Wakenya. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akipinga mchakato huo vikali na kusema kuwa haufai wakati huu.
Miaka 5 inatosha, 7 ni ya kutuhangaisha endapo tutachagua viongozi ambao hawastahili. Kwa hivyo hiyo jambo ni jambo la kuombea sana na ni jambo ambalo tunaomba tufikirie sana, kwa sababu huo mswada haujaingia. Ninajua bunge wanaweza kuipitisha mara moja, Within no time. Najua MCS wataipitisha mara moja, Lakini mwananchi has the power. Sisi tukikataa, tunaweza kukataa. Kwa hivyo watuambie ni kitu gani ambacho hakiwezekani miaka 5 ili tuende miaka 7.
Askofu mkuu akidokezea kuwa utawala wa miaka 5 unafaa kwa viongozi ambao wana hazma ya kuwafanyia wananchi kazi na pia kukuza maendeleo nchini.
Miaka 5 inatosha. Tunaweza kuchagua viongozi ambao wakiingia bungeni wao ni matumbo yao na wanasahau, wanataka kujilipa, hawakumbuki kazi ya mwananchi ni kutendewa huduma zote zinazostahili.
Katika ibada ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la ABC Kalini, Mbooni, kaunti ya Makueni, askofu mkuu alifungua jengo jipya la ofisi la kanisa hilo.
To the glory of God, this residential house, local church offices, MBC Kaliini, was officially opened by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC East, Central, Southern Africa and Finland on the 27th October 2024, and I want to declare this work blessed and officially opened and dedicated to the Lord within the year of the Lord.
Amen.
And the year of the Lord is 2024. Praise God.
Amen.
Maoni kinzani yakiendelea kujitokeza kuhusiana na mswada wa kuongeza utawala wa rais na pia viongozi wengine kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki amepinga swala hilo na kusema kuwa kamwe haliwezekani, na kusema kuwa swala hili litaweza kuitumbukiza taifa hili mahali pabaya ikiwa tutaweza kuwachagua viongozi wabaya. Nikiripotia kutoka eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, jina langu ni Frederick Wambua.
Na tukiachana na hayo ni kwamba mtihani wa gredi ya 6 takriban milioni 1.3 nchini umeanza rasmi leo hii tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2024. Watahiniwa milioni 1.3 ndio wanaotarajiwa kukalia mtihani huu. Mapema asubuhi walianza na somo la hisabati na somo la Kimombo.
This one KPSEA, as we said, and The Deputy County Commissioner is here, is that our colleagues from the security sector, if you see, we are just assigning them a car so that it is for the transportation. But at the school level, it will only be teachers. But to secure the papers as they move from here to the school, we are assigning 2 policemen to every vehicle, purely for security. Where the last place where they'll drop the papers is where the policeman will wait. And then when they are going to pick the papers in the evening again, then they will come back the same way. So we shall not have anybody this time round in terms of our security colleagues being in a classroom for KPSEA. It will purely be the teacher and the pupils. So this is an assessment. Yeah, an assessment is not, you don't get a certificate at the end. You get a report. So even this one, a child will get a report on their progress. The school will get a report on the progress of the totality of the school. And then we have a national report, which now we come and subject our discussions and evaluation, and therefore support us in improving on policy, on checking on teacher capacity building, sometimes even doing a review of instructional material.
Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso amesema kuwa mikakati ya usalama imewekwa na wanatarajia mtihani huu utafanyika bila shida yoyote. Kufikia sasa, kamishna amehakiki kuwa hamna tukio lolote limetokea la kusambaratisha usalama wa wanafunzi wakiwa shuleni. Takriban wanafunzi 12,374 ndio wamekalia mtihani wao katika kaunti hiyo.
All the center managers are present. They are able to pick the exams. Necessary security arrangements have been made, and the exams are secure. All arrangements are set. We have no doubt that this is going to be a successful exercise. We are working together with all the agencies to make sure that the exams are delivered and they are credible as the government has planned. And no, so far so good. There are no incidences up to now. All the 290 centers in the county have around 12,000 candidates. Everything is set and all is well so far. No incident has been reported so far, and all arrangements have been made. We want to wish all the students well and success.
We have 294 centers, 12,374 candidates. We no longer have special, we have what we call CLEA. Here we have KPSEA and CLEA. CLEA is for the special children, and we are all ready for that exam. Our candidates are ready, our center managers are ready, and the teachers are also ready. And we do not have any cheating. This is an assessment, so we want to see how much the learner has achieved so far. No, our learners are safe, and every time they are in school, they are safe because the teachers are there. So we don't need the police officers for this exam. It is a bit intimidating to our learners when we have the police officers with them, taking into consideration that grade 6 are very young learners who are around 10, 11 years old. So our security is good in our schools.
We ask the parents, teachers, everybody, and all the stakeholders that we join hands to make sure that the exams are credible.
Naam, taarifa za tanzia ni kwamba mtahiniwa kutoka shule ya vijana ya Katelembo, Abel Mwendwa mwenye umri wa miaka 17 amefariki baada ya kuzama majini ikidaiwa alikuwa anaogelea katika bwawa lililoko karibu na shule. Familia ya Abel wakimtaka mwalimu mkuu wa shule hiyo kuwapa majibu ya kilichotendeka, kwani shule haikuwasiliana na wazazi kuwa wanafunzi wamefukuzwa kama wafanyavyo siku zingine.
Nikaona principal amenipigia simu, akaniuliza niko wapi, nikamwambia niko nyumbani lakini nasafiri kidogo. Akaniambia nisisafiri, niweze kukimbia shule ama nitume mtu. Nikamuuliza kuna shida gani? Akaniambia hapana, we kimbia shule ukajue nini lilitokezea huko. Niliinsist sana kwa sababu nilikuwa nasafiri mimi mwenyewe. Ndio mwishowe akaniambia kuna vijana wametoka shule wakaenda kwa damu, Iko some few meters away, sijui ni meters ama kilometers, alafu Abel amedrown, so nikimbie shule. Nikaenda kwa scene, hakuna mwalimu alijitokeza. Nikaona mtoto wangu alikufia pale kwa damu. Maskari chief akaniongelesha. Kipindi chochote sijaona mwalimu wa hii shule kabisa.
The principal could communicate that the boy is missing, but he didn't communicate that the boys have been sent home for school fees. So I think at some point we have questions on that, because even the moment I got here, it was kind of late kidogo, but I made it to this place and I saw it. So though I'm getting different stories from people, not from the school, because the school kabisa, I went there na wamekataa kuongea.
Mimi nilikuwa kazi na nikapigiwa simu, nikaambiwa kuna kijana ameingia hapa kwa maji amezama. So mi nikakuja haraka, lakini nikapata already amesha drown, na nikapata watu wa county, lakini hawakuwa na ile life saver wao ama wale wanaingia kwa maji chini. So mi kwa sababu mi najua kuswim, nikaingia nikawasaidia.
Sasa pale nikawa niko na hamu ya kuuliza ilikuwa aje, ni kwa sababu hatuoni mtu anaweza tuelezea. Mwenye nilipata hapa ni mwalimu mwenye alikuwa duty, madam akatuambia yeye hakuna kitu anaweza tuelezea, maybe tukuje kwa principal. Principal ndiye anaweza tuelezea.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ametetea utendakazi wake wa serikali ya kaunti ya Machakos na kusema serikali yake inazingatia maslahi ya wakazi wa Machakos. Gavana Ndeti amepuuzilia shutuma za wapinzani wake kuwa serikali ya kaunti ya Machakos imefeli na kudai kuwa wanajaribu kumharibia jina. Amewahakikishia wakazi wa eneo la Mavoko kuwa katika mwaka huu wa kifedha serikali yake imeweka fedha za kutosha kutatua uhaba wa maji eneo hilo. Mbunge Mavoko Patrick Makau amekuwa mshindani wake mkuu akiwa anamezea mate kiti cha ugavana mwaka 2027.
Not human beings. Ongea yako lakini ujue ni nani unaongea yake. Because mimi kazi yangu yote nikifanya nafanya nikimwogopa Mwenyezi Mungu. Hata ukisema nini, hata ukisema Wavinya ni green. If she's not green, I will never be. I was your member of parliament. I became number one on utilization of public funds. Saa hii wacha hata kuretiwa hapa Kenya. World Bank is rating me one of the best in this country. Wengine ni wivu tu wanaona, tunaelewana? Watu wa Machakos, watu wa Mavoko, I come from here. Hata ile kazi mnasema mumeiona hapa, hii sio kazi. Ngojeni muone kazi yangu. Kama ni lami naweka huku kote, title deeds nakuja kuwapatia, hospitali nawajengea, stadium nitajenga, ile ingine yote mtataka nitafanya. Mumeongea maneno ya borehole hapa, we have put it in this budget further. You know, with government you do budget yearly. We are going to equip the borehole na hata ile ya Muslim, we are also going to equip it. So watu wa Mavoko, kuweni na amani, kuweni na amani.
Naye naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa makanisa na Wakenya kwa ujumla kumwombea Rais William Ruto kuwa na hekima ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili Wakenya. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la St James ACK kaunti ya Kiambu, Gachagua amekiri kuwa Wakenya wanakabiliwa na changamoto si haba zinazotokana na hali ngumu ya kiuchumi. Gachagua amesema Rais Ruto ana jukumu kuu mbele yake ambalo linahitaji hekima na busara kukabiliana na changamoto hizo.
We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses.
Kwingineko ni kwamba kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua amenyoosha kidole cha lawama serikali ya Rais William Ruto kufuatia visa vya utekaji nyara hapa nchini. Karua akidai kuwa huu ndio mtindo ambao Rais William Ruto anatumia ili kunyanyasa na kunyamazisha watu ambao wanaonekana kutetea haki za wananchi au kutokubaliana na uongozi wake.
We have credible sources who have indicated that there is a special abduction stroke killer squad, which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen, near the DP's residence, and another wing of it is based in Olepolos, in Kajiado. These people also are joined, and mainly this squad is drawn from Dr. Ruto's ethnic community. We are not saying it's all members of the community, but this squad is made up of people he has picked from his community. They are also joined, we are reliably told, by foreigners, fellow East Africans from Burundi, from DRC, and from Uganda, and God knows where else. A regime that finds it necessary to create a squad outside of official channels to abduct, murder, and terrorize citizens is a regime that has lost legitimacy and that should be forced out of power. We are just Kenyans united to resist oppression. And we are saying enough is enough. Stop the killings, abductions, and torture of innocent Kenyans. These kidnappings, disappearances, and extrajudicial killings targeted on our youth mainly is now a signature modus operandi of the Ruto regime. These abductions and killings of youth is now a worrying trend, and we demand that it stops forthwith.
Shirika la Kenya Red Cross, idara ya afya, wazimamoto na maafisa wa trafiki wa tawi la Bungoma wameandaa hamasisho kuhusu jinsi ya kuwahudumia manusura wa ajali katika mji wa Bungoma. Waliohusika walidokeza kuwa elimu waliopata itawasaidia sana wakati wa ajali ya dharura na wapo tayari ikiwa janga litatokea wakati wa siku za usoni.
Siku ya leo tulikuwa tunajaribu uwezo wetu tuone ukiwa na emergency tunashirikiana namna gani, na vitengo mbalimbali vimehusika.
Kazi yote wakati tunashirikiana inakuanga rahisi kidogo, kama saizi venye ilikuwa mpangilio mzuri, na hata wakati tumepata ni accident yenye imefanyika, kuna moto imetokea, Red Cross kamina ya watu ya fire brigade washafika, wanazima moto. Red Cross wako pale wanatusaidia victims kuwachukua kutoka kwa scene. Sisi tuna condone scene na tunahakikisha safety ya watu wasigongwe na magari, wenye wameumia tayari wasiendelee kuumia zaidi. So imekuwa ni kitu yenye ni nzuri na tunaomba iendelee wakati yote yenye ni ajali imetokea, watu wawe na quick response, kwa sababu kila mahali kulikuwa na response yenye ilikuwa ya haraka sana na imeweza kusaidia kutoa victims kutoka mahali walikuwa kupelekwa hospitali, na pia hospitali ikakuwa kuna response pia nzuri yenye victims wameweza kuwa attended to haraka.
Na kama Wizara ya Afya ama kitengo cha afya, nimefurahi sana vile tumeweza ku coordinate pamoja na wenzangu kutoka fire, police na kadhalika. Na sisi kama health, jambo kama hilo huwa tunajaribu kuangalia ambulance, that is referral, kwamba ziko tayari, na kweli tumeona vile zilikuwa tayari, na hali kadhalika pia utayari ya madaktari kupokea wale ambao waathiriwa na kuweza kuwahudumia, na pia management kuweza kurespond.
Naam, japo nisome jumbe iliyopo kwenye meza yetu ya habari.
Bernard Kiosha anasema kwamba kazi nzuri, salute to the entire team Undugu TV. Kufikia hapo nami nakomea. Taarifa nyingine ni mwendo wa saa 12 jioni na saa 2 usiku kwenye Kapu la Undugu Matukio. Kwa heri.